Tunasalia huko huko mjini Dodoma. Aliyekuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo ambaye ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye amekiri kuondolewa kwake kwenye nafasi ya waziri kuna masuala mengine na hakuna atakayethubutu kuyasema yote yaliyosababisha kutokea kwa jambo hilo. Nape amesema kuondolewa kwake katika wadhifa huo kulikwisha tabiriwa kutokana na masuala ambayo alikuwa anayasimamia na msingi anayoiamini, na hivyo asingeweza kwenda kinyume na kile ambacho anakiamini, na ndiyo maana hakustushwa na uamuzi uliochukuliwa na mteule wake. Mbunge huyo wa Mtama amefunguka haya kwenye mahojiano mahususi na mwandishi wetu Nurdin Seleman yaliyofanyika mjini Dodoma.
Na mimi ni katika wale ambao hata wakati wa katiba mpya nilikuwa naamini kwamba ni vizuri kutenganisha uwaziri na ubunge, kwa sababu na nimekuwa waziri kwa miezi 15, naona jinsi hali ilivyo, ndiyo kazi zinakwenda, lakini kwa kweli kuna muda ambao unatumika sasa kushughulikia nchi na ambao pengine ungeutumia kushughulikia jimbo.
Watu wanataka kupata hisia zako siku ambayo uliona ile taarifa kwamba mabadiliko ya madogo ya baraza la mawaziri yamefanywa na Mheshimiwa Rais, ile namna ambavyo ulipokea ilikuwaje?
Kwanza ni jambo ambalo huwa sipendi sana kulizungumzia, kwa sababu moja ya changamoto kubwa na tatizo kubwa sana ni kwamba huwezi kusema yote. Si mimi, si wao walioteua, si wao walioniondoa. Yani kati yetu hakuna mtu anaweza akasema yote. Kwa hiyo ni swala ambalo si vizuri sana kulizungumzia. Kuna mahali ziliripotiwa habari ya Nape kujiuzulu, iliripotiwa habari ya Nape pengine kupumzika, na siku mbili tatu kabla, wakati na kwenda kukagua kituo kilichovamiwa, nilisema kwamba kama hili la kituo kuvamiwa lisipopata ufumbuzi, then sistahili kuendelea kuwa waziri. Kwa hiyo sio jambo lililonishtua. Labda nianzie hapo. Sio jambo lililonishtua kwa sababu ni jambo ambalo nilishaanza kuliona kwa sababu mimi ni muumini wa principles fulani, na moja ya principle kubwa sana, ukiona kile unachokifanya hakileti matokeo unayo yawaza, either ni wewe au ni mfumo. Sasa ukiona huwezi kubadilisha mfumo, basi wewe ondoka.
Ukiwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, unahisi kwamba lipi ambalo unahisi ulilitenda na unajutia, na hata leo hii unaamini kwamba kama ungepata nafasi ungefanya mabadiliko kidogo ili liendane na kile ambacho mwenyewe umesema kwamba wewe ni mtu wa principle?
Kama binadamu yanaweza kuwepo mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine, sio kwamba nisingeyafanya, ila pengine ningeyafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo niliyafanya. Kwamba ningepewa fursa ya kurewind nikaanza pale, pengine ningefanya vizuri zaidi kuliko ambavyo ningefanya. Inawezekana watu wakapima wakasema Nape hakufikia kiwango tulichokitaka, lakini mimi kama Nape nadhani uwezo wangu uliishia pale, kwamba hapa ndio mwisho.
Kwa nini uliamua kutumia zaidi Twitter kuweza kufikisha ujumbe ambao ulikuwa unautaka ama upo ndani ya moyo wako, na kuna wakati ulikuwa ukiandika maneno hata ukinukuu vipengele vya kutoka kwenye Biblia?
Watu wakiangalia tweets zangu watagundua kwamba safari yangu ya kuondoka ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo ndio maana inathibitisha hoja yangu kwamba sio jambo lilinishtua. Lakini ya pili kwamba kwa nini nimeitumia sana social media ni kwa sababu kwanza mimi ni muumini wa social media kwa sababu ni kijana na nadhani dunia inakoenda itakwenda idepende huko. Hata watakumbuka nilipofanya mkutano wangu wa Mtama tulitumia maximum coverage ya social media na it works, ilifanya vizuri sana. Lakini ninao mashabiki mimi kama Nape ambao wanatumia sana social media, na namna nzuri ya kuwasiliana nao ni kupitia huko, na ndio maana nilidhani kwamba niwatendee haki mashabiki wangu kwa kuwasiliana nao kwa njia ambayo nitawafikia kwa wakati mmoja.